Niambie Zai.
Salama. Tumeshuhudia mchezo wa Coastal Union na Young Africans katika jumba hili la Sheikh Amri Abeid. Tupe tathmini yako, kitu ambacho umekinote katika fainali ya leo.
Kubwa nafikiri kwanza tuanze kutoa pongezi kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini ndugu Wallace Karia na kamati yake ya utendaji. Hii mechi imekuwa na ushindani kwa sababu ya nafasi moja ambayo inapatikana endapo bingwa angekuwa Coastal Union angeenda kuwakilisha nchi kwa michuano ya kimataifa. Hiyo value ambayo wameiongeza kwenye michuano hii, achana na hela, hiyo value ya kwamba hii michuano itatoa nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, nafikiri kwa kiasi fulani ndio ilileta ugumu kwenye mchezo huu. Sidhani kama yuko mwanadamu ambaye aliweza kuona hii mechi ingekuwa na magoli 6 ndani ya dakika 120. Ungeweza kuota penalty, lakini sio penalty ambayo ingekuja baada ya magoli 6 kiwanjani. Kwa hiyo motisha ambayo ilikuwa nyuma ya mabega ya wachezaji wa Coastal Union ndio imefanya hii mechi imekuwa ngumu ngumu sana kwa siku ya leo.
Siku ya leo tumeshuhudia mbinu za walimu wote ya Nasreddine Nabi lakini na Juma Mgunda. Kitu gani ambacho umekiona kwa Coast wakiwa wanafight ukiachana na nafasi ambayo walikuwa nayo ya kushiriki kimataifa?
Mgunda ameiandaa vizuri timu yake, ana deserve kupewa heshima kubwa sana. Anaweza asichukue taji au tuzo yoyote msimu huu, lakini kwenye mioyo ya wapenzi wa soka Mgunda anastahili heshima kubwa sana. Kwanza tukumbuke alipoikuta Coastal Union, alipoibadilisha Coast baada ya kurudi na performance ambayo ameitoa leo kwenye mchezo wa fainali. Huu mchezo utaishi kwenye historia ya michuano hii ya Azam Sports Federation. Hata baadhi ya viongozi wa Yanga ambao nilikuwa nazungumza nao wamecheza michezo 30 ya NBC Premier League mpaka wanachukua ubingwa wakiwa unbeaten. Lakini huu mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup umeingia kwenye historia ya michezo migumu ya kucheza msimu wa 21-22. Kwa hiyo hiyo inatosha kutoa heshima kwa Juma Mgunda, namna ambavyo aliandaa timu yake, vijana wadogo ambao hawana experience lakini wameweza kutoa performance kubwa sana dhidi ya Yanga. Kwa Nabi nafikiri alikuwa na changamoto ya kitu kama fatigue, unaweza ukasema hivyo, baada ya kufanya sherehe kubwa sana kutoa ubingwa. Nafikiri Yanga walikuwa miili yao wachezaji, ile lugha ya miili ilikuwa inakuonyesha kwamba wako na mchoko, movement zao, work rate yao kiwanjani ilikuwa ni kama wana mpaka Coast wagonge kichwani, wao ndio waamke. Lakini kuwa na quality kwenye pitch, kuwa na wachezaji wakubwa imesaidia, wameweza kupata ubingwa siku ya leo.
Mechi yao ya mwisho Coast walitoa sare dhidi ya Geita Gold, lakini leo tumemshuhudia Mtenje akirejea katika kikosi cha mwalimu Juma Mgunda.
Yeah.
Unadhani kurejea kwake ndio kumesababisha kikosi kuimprove namna hii na kusababisha pia Sopu kuwa mchezaji ambaye amefunga magoli yote kwa Coastal Union?
Hapana, sitaki kupeleka credit moja kwa moja kwa Mtenje peke yake. Mimi kama ni sifa nitatoa kwa Juma Mgunda na benchi lake la ufundi. Lakini Mtenje kurudi, impact yake nafikiri ni kuongezewa kiongozi kwenye pitch. Mtenje ni captain lakini pia ni mchezaji mwenye uzoefu kwenye Coastal Union. Ukijumlisha list ambayo imeanza leo, sidhani kama yuko ambaye anafikia uzoefu ambao uko nao Mtenje. Kwa hiyo ali add hiyo leadership material kwenye pitch na ikawa inawasaidia Coast nyakati ambazo walikuwa wanatoka mchezoni wakawa wanarudi. Lakini tuelewe kwamba hakuwa kwenye utimamu wake wa mwili kwa 100%. Hata mechi na Geita alicheza dakika 70 kama sikosei, na leo pia ameshindwa kumaliza hii mechi. Kwa hiyo amerejea, lakini huwezi ukasema ameiba show yote. Kwenye pitch mchezaji bora wa Coast amebakia kuwa Abdul Suleiman Sopu. Ni yeye Abdul Suleiman Sopu ambaye kama Yanga watakwenda kufanya research yao vizuri, aina magoli ambayo amefungwa ameyafunga Sopu leo ni aina magoli ambayo 50 to 60% yanapatikana kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya Champions League na Confederation. Magoli ambayo alikuwa anafunga nyuma ya beki pembeni wa Yanga. Amefanya hivyo dhidi ya Jumaa Shaban, amefanya hivyo tena dhidi ya Shomari Kibwana. Sopu ukimtazama mwili wake, kimo chake, usingetarajia angekuwa na madhara namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri amewapa pia Yanga somo zuri kuelekea kwenye kipindi cha usajili, namna gani wanaweza wakaboresha timu yao kwenye sio tu kusajili, hata kwenye namna ya kucheza, kwa sababu aina hii ya magoli ambayo wamefungwa wayategemee sana kwenye michuano ya kimataifa.
Tuzungumzie sabu ambazo alizifanya kocha Nasreddine Nabi na nafahamu zimeleta manufaa kumtoa Bakari Nondo Mwamnyeto lakini pia kumuingiza Dennis Nkane. Wewe kwa namna ambavyo mechi ilikuwa ikiendelea, ulidhani Nkane angeweza kwenda kufanya kitu cha tofauti cha kubadilisha game na wao kuibuka mabingwa?
Nafikiri Nabi ni kama alijisahihisha makosa yake mwenyewe. Ilikuwa ni kubeti kuanza na Chico Ushindi kama striker kwenye system ya 3-4-3 3-5-2. Ilikuwa ni kubeti kwa sababu alishafanya hivyo kwenye nusu finali dhidi ya Simba na ika work perfect, Makambo akicheza na Fiston Mayele. Lakini leo ni kama uwanja wa mazoezi kuna vitu vilimdanganya au alioverlook au alioverthink kwenye mipango yake, akaona pengine performance ya Chico kwenye ligi mwishoni hapa movement zake zingeweza kuwa na impact. Lakini ukitazama Chico na Mayele first half ni kama walikuwa wanacheza kwa staili moja, wote wana run around the box. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kusimama ku receive second ball. Kuingia kwa Makambo ambaye yeye ni mrefu, ana uwezo wa control mipira ya juu, lakini pia ni finisher mzuri. Umeona impact yake, assist nzuri kwa Feisal, lakini pia amefunga goli kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ni sababu ambazo nasema Nabi alijisahihisha makosa yake mwenyewe kwa maana ya ku overlook au ku overthink kwenye uwanja wa mazoezi kuhusu Chico na Makambo.
Kwa kumalizia, tupe mambo matatu tu makubwa ambayo leo wewe umeyang'amua hapa.
Mama watu makubwa bwana, hawa Yanga wanajua sana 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 kusherehekea ubingwa wao. Wakati tunafanya matangazo ya hii mechi, Coast anaongoza goli 3-2. Ulikuwa unaona sura za viongozi haziko sawa. Ungeweza kuwaza kwamba haziko sawa kwa sababu ya matokeo tu, kumbe haziko sawa kwa sababu ya maandalizi ambayo wameyafanya. Yaani kumbe wakati mechi inaendelea wao walishaandaa watashangiliaje ubingwa wao, na Mungu amewasaidia wameweza kuchukua taji. Umeona celebration hii Yanga ya Sheikh Amri Abeid leo kwa dakika 10 mfululizo ilikuwa ya njano na kijani. Yanga waliposema wanataka kufundisha watu jinsi ya kusherehekea ubingwa, wanafanya kwa vitendo. Haijalishi unaumia kiasi gani, lakini kuna nyakati utachukua peni na karatasi kujifunza namna gani ambavyo Yanga wanafanya mambo yao. Cha pili nafikiri ni mashabiki wa Coastal Union. Walikuwa wametengea kijukwaa chao, na of course kwenye uhalisia walikuwa wachache kuliko Yanga, walikuwa na kijukwaa chao hivi, lakini usingetaraji namna ambavyo walikuwa na nguvu ya kurudisha wachezaji wao mchezoni. Walikuwa wana spika zao mbili, kama ushatembea tembea kwenye misikiti au mihadhara kuna spika fulani mbili hivi zinafungwa hivi, basi nao walizifunga juu jukwani, alafu kuna mtu alikuwa anaimba dakika mwanzo mwisho. Kwa hiyo ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa wanatoa hiyo ari kwa wachezaji wao. La tatu na kubwa ni kwa mashabiki wa Yanga. Wakati MC wa shindano leo akitangaza mchezaji bora wa mechi ni Abdul Seleman Sopu, mashabiki wa Yanga walionyesha fair play. Wako walisimama wakawa wanampigia makofi Sopu. Amewadhuru goli 3, lakini wameonyesha wao ni wana soka, ni watu ambao wanapenda football mbali na mapenzi yao ya timu, lakini wanapenda football na wanaielewa. Wakasimama wakampigia makofi Sopu kumpongeza licha ya kuwadhuru kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa mambo hayo matatu nafikiri yame highlight uzuri, ukubwa wa mechi hii ya leo.
Ila burudani imepatikana.
Sana sana ndani na nje ya uwanja burudani ipatikana.
Mechi tunaweza kusema mechi ya kufungia msimu huu.
Sio tu kufungia msimu, hii ni mechi ambayo nimekwambia inaingia kwenye historia ya michuano hii. Tutazungumza, wewe utakuja mpaka utazeeka na wajukuu wako baadaye inshallah. Utakuja kuwaambia nilishakuwa Arusha mwaka fulani. Yanga wakacheza fainali na Coast. Coast wakiwa hawapewi nafasi mpaka dakika ya 81, Yanga 3-2, Coast wanarudi. Wanafanya mambo makubwa kwenye mchezo. Ni moja ya mechi bora sana. Hii mechi itabakia kwenye historia, vizazi na vizazi vitakuja kusimuliana kuhusu hii pambano.
Shukran sana.
Shukrani.